Sasa mi nataka nifundishe njia kwa sababu nimeona tunaweza tukawa tuna njia ambazo hazijajulikana kwenye mfumo wetu wa maisha. Kitabu kile cha Yohana ile sura ya 14 na mstari wake nitasoma mwenyewe wakati msomaji mwingine anajiandaa. Mimi nianze tu mwenyewe kwa mstari ule wa 3, alafu nitakuelekeza kitu. Kuna watu Mungu atawainua hapa, wala msihofu. Biblia inasema, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Pointi yangu inaanzia mstari wa 4. Anasema, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Huyu Tomaso alikuwa sahihi. Nianzie hapo. Bwana asifiwe. Tomaso alikuwa sahihi kwa sababu haikuwa rahisi afundishwe na Yesu, alafu kabla hajaelekezwa njia yeye aseme naijua njia. Ni roho ya kujiinua. Mnafahamu, mtu anayekwenda mahali asikopajua huwa anatembea akiwa amejaa mashaka, na kama ana drive mwendo wake utakuwa mdogo, kwa sababu anataka afike eneo ampate mtu mwingine amuulize, ampe maelekezo. Lakini akishajua huwa kuna spidi ya kwenda kwa sababu anajua. Alafu huyu anayekuwa hajui hawezi kwenda spidi moja na anayejua. Anayejua huwa anaharakisha na anakwenda kwa muda maalum. Asiyejua hana muda maalum. Aka kasomo nikapana kidogo, tujaribu kwenda nako rohoni, lakini na akilini pia. Anayejua njia ana sharp, anaamka, niko Majoe Raymond, leo naenda kanisani, amepanga na muda, nitaamka saa 11 kwa sababu ya mchafuko wa njia na nini na nini, pamoja na mikwamo na mvua na magari mrundikano, lakini nitaamka saa 10:30 kwa sababu anaijua njia. Asiyeijua njia, kwanza ana hasara ya muda, hapangi muda kwa sababu haijui njia. Sasa anayejua njia ana muda, alafu ana mwendo, spidi. Asiyeijua njia hana muda maalum na hana spidi katika kuenda anakoenda. Sasa Tomaso anamuuliza, sawa, tumekuwa pamoja, tunajua historia yako, sasa sisi tutaijuaje njia yako? Bwana asifiwe. Mnaweza kuelewa kwamba Tomaso alikuwa sawa sawa, eh? Lakini Yesu akajibu nini kwenye swali hilo? Yesu akamwambia hivi, akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwangu Baba, haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ila kwa njia ya mimi. Sasa hawa njia waliokuwa hawaijui ni ya kumwendea Mungu. Njia waliokuwa hawaijui ni ya mahusiano na Mungu. Ndo njia ambayo Tomaso alikuwa hajui. Lakini kama ungemwambia Tomaso twende tukapate breakfast, anakutangulia mbele. Ni mwenyeji, ni mzawa. Ungemwambia nataka twende hospitali ya taifa, Tomaso angekaa mbele ya Yesu kama protocol. Nataka twende kwenye sherehe, ameshajua ni ukumbi gani. Tomaso ni mwenyeji kabisa, alikuwa anajua njia hiyo. Sasa njia aliyokuwa haijui ni hii inayozungumzika kwa Kristo. Lakini ukiangalia kwenye huu mstari unaoendelea hapa mbele, baada ya Tomaso kueleza kwamba ye haijui njia, Yesu akamwambia, mstari wa 7 anasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Akainuka mtu wa pili, Filipo, akasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba. Sasa hapa ni vitu viwili. Tomaso anataka kujua njia, Filipo anataka amjue Baba. Aliyekuwa sahihi ni yupi? Aliyekuwa sahihi ni yupi? Wangapi wanasema Tomaso? Wangapi wanasema Filipo?
Wanaosema Filipo wangapi? Watano. Kuna mtu anainua mara mbili. Kwenye ya kwanza alikuwemo. Hawa ndio watu ambao hawanaga maamuzi. Wanaosema Tomaso ndio alikuwa sahihi wanyoshe mkono. Wanaosema Filipo alikuwa sahihi wanyoshe mkono. Watomaso wamekuwa wengi na ndio washindi. Bwana asifiwe. Filipo anataka kumjua Baba ambaye wako naye. Tunapokwenda kwa Yesu, mazungumzo yake Baba ni yeye kwa hawa, lakini Baba wa Yesu ni Mungu. Sasa huyu Filipo anataka kupandia mbele mafuta ya Kristo na yeye amjue Baba wa Yesu. Sio, mnaelewa? Tomaso yeye anataka aijue njia itakayompa connection na Baba. Lakini Filipo yeye anataka amjue Baba wa Yesu. Yesu anamtengua, anamwambia hii level ya hapa juu haikuhusu wewe. Kwa kuwa niko hapa kimwili, Baba kwako ni mimi. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna roho ya kila mtu kuona anamjua Baba. Leo akiokoka kijana amemjua Mungu. Mchungaji amemjua Mungu. Na huyu anayekuja naye amemjua Mungu. Hakuna maana ya kanisa. Kwa lazima tupeane gap. Kuna mtu amjue Baba, alafu Baba amjue Mungu wake. Mungu hajawahi kosea principle. Sasa kinachotufanya kufeli life ni njia. Sisi tunachopaswa tuijue tu njia ambayo siku moja itatufikisha kwa Baba. Kwa sababu leo tusipoijua njia hatuwezi kwenda. Ukiwa huijui njia Kariakoo utatumia masaa 4 au siku nzima. Lakini ukijua njia utatumia lisali moja. Kwa hiyo kitu tumemisi sisi, tumefeli kwenye life kutoifuatilia njia. Twende kwenye mafanikio. Mafanikio ya Raymond mimi siyajui, lakini nataka niwe kama yeye. Inapashwa nifanye nini? Sipashwi kushika simu nikasema mafanikio ya Raymond siyajui. Inawezekana huyu Raymond ni jambazi, inawezekana ni mchawi, inawezekana. Wewe si unataka kufika kwenye nafuu ya Raymond, wewe inabidi ujue njia. Hii njia ya huyu ukijua, pengine haya mafanikio anakuwa ibadani sahihi. Lakini kuna mchicha umevunwa saa 10 alfajiri, kawapa watu wanasambaza, yeye yuko ibadani, yeye anamjua Baba, we ijue njia yake. Najua mwanasheria wewe yuko makini, ameshanielewa. Sijui mnanielewa ninachosema. Ninapita kidogo mbali, lakini nikupate wewe mwenye saikolojia nzuri, nikupate na wewe wa rohoni sana. Kwa sababu itakutesa sana kutaka kujua mafanikio ya yule ikiwa usijue njia zake. Itawatesa. Mtasoma Biblia hii Mwanzo na Ufunuo, lakini bado mtastruggle sana. Alafu utakuwa unaanzisha cha kwako kinakufa kwa sababu hujaijua njia. Lazima usubmit yourself kwa mtu ambaye ana move. Kwa nini tunaomba kazi labda kwenye kampuni au shirika? Tunaomba kazi ili tukiwa kwenye ile ajira kuna vitu tujifunze. Mwenye ajira sisi wakati tunafanya kazi kama Mining Corporation Limited ambayo ni Barrick kwa sasa, tulikuwa tukiingia, wewe unaenda na leseni yako ya driving, wanakuambia wewe ni driver, tupe leseni yako. Wakiangalia hivi wanasema huyu aende training ya driving miezi 3. Unajiuliza kwa nini mimi niende tena kwa hawa wazungu? Kumbe wewe unajua sheria za hapa kwenu na wao wameingia hapa kukava kiinternationally. Sasa wanajua, unajua hivi ya kwenu, hicho ni chanzo. Huwezi kuendesha Rwanda gari. Hapo wanapishania kushoto, kule wanapishania kulia. Sasa wanakuingiza kwenye international kwamba angalau ukiingia taifa lolote ambalo hujajua wanapishana kwa staili gani, basi uzijue alama. Uzijue alama hizo, ndo njia. Yaani wewe umepewa mfano Niliona mtu mmoja walienda, waliitwa watu wa welding pale wa kuchomelea, na interview akawa anafanya mzungu. Mawelda wote wa uraiana waliotoka Dar, Mwanza, wapi, wanaenda wanafurika watu kama 200 pale. Imetangazwa ajira welding. Sasa wamekwenda mawelda pale. Mzungu yuko pale anataka waone, awape, wachukue nafasi ya watu watano, lakini wako zaidi ya 100. Manake kwanza akipata wataalamu, kuna bati liwekwe pale, lichorwe na marker pen, wachomeree ile laini pale mpaka waikate kwa moto, alafu waiunge kwa moto. Mzungu yuko pale. Hapa kaweka helmet glass, hapa kaweka gloves, hapa kaweka stick, hapa kaweka ile handle pliers, hapa kaweka hiki. Alafu kuna na buti za safety, maana unapochomelea ni issue ya umeme, lazima kuna viatu uvae. Sasa hawajawahi jua huku. Hawa huko ametokea mtaani kwenda uganga njaa, akafundishwa kuchomelea chuma pale, hajui vifaa vya kukaa navyo mkononi, yani vitu vya kujiweka safe hajui. Na huyu akikatika kidole, mzungu analipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo wametengeneza kwanza, kabla ya kile unachotaka kukifanya wewe, wamekutengenezea ile nini, usalama, vifaa vya kukupa usalama. Akaenda kijana mmoja, sijui kweli alikuwa mchomeleaji, sijui kweli alikuwa msanii tu ana njaa anataka apate kazi. Ilipofika amekuwa kwanza pale, mzungu akamwambia okay, nenda kwenye hicho chumba, maana vifaa viko nje, mashine ya kuchomelea iko nje, kila kitu kiko nje, mabati yale yako nje. Akaingia kule ndani, akatoka na gloves tu, hakuvaa buti wala chochote, amevaa viatu vyake tu alivyotoka navyo. Kuna overall pale ndani kaacha. Na mzungu alikuwa anaangalia hicho tu kwamba akili yake kwanza kwenye uhai wake inamlinda vipi, ndio mimi ni dili na huyu mtu. Sijui mnanielewa anachosema. Yaani akili yake kuhusu uhai wake yeye mwenyewe ana usalama wa kujilinda kwa kiwango gani, ndipo mimi sasa nimpe nafasi ya kazi. Akatoka kule, ameacha overall, ameacha helmet, ameacha nini, akaangalia kule vitu vingine vya msingi. Yeye akatoka na gloves tu, aliziona zimetundikwa, kumbe vitu vyote viko pale. Akaja kufika pale, helmet kaacha kule, huko amezoea zile kama za bakuli kama mwiko zile, kule kuna helmet unavaa ambayo ina kioo kama hizi za pikipiki. Haya, kufika hapa kaangalia ile ya kuweka hivi, hajaona. Kachukua pliers, kachukua nini, kaenda kwenye bati ile, anaanza tu tire, mzungu akasema akasema huyu security mtoeni nje. Jamaa akajiuliza, hasa wametuita kuchomelea, mimi ndo nilikuwa nimeanza tu, hata imekuwaje? Hawa hawataki kutupa kazi. Akaondoka analalamika na manunguniko. Sijui unanielewa anachosema. Sasa akatoka ananungunika kila aliyekutana naye, hawa sio wazungu, ni wauni, hawa hivi, hawa hivi. Nikuulize swali, anayetembea na bango lako wewe ni mbaya, pengine hajapata hata kukaa na wewe ukampa mawazo yako, wewe hufai, wewe mwizi, wewe mchawi. Anakusikiaga tu, hajawahi kukaa she na wewe kwenye mfumo wa maisha. Unakuwaje mbaya? Mzungu hujapata naye nafasi, umetembea unasema hawa si watu, wamekuja tu kuhujumu nchi hawa. So, unajua Mswahili akikupangia statement za uharibifu. Akatoka anaponda wazungu, akaenda mwingine. Zamu ya mwingine alipofika, akaingia akaona vitu pale, akatoka na vitu pale, gloves, akaona na helmet, akachukua na nini, akaacha overall na buti akaacha. Alipokuja kutaka kuanza tu, mzungu akasema hey, nje. Kitu kidogo. Yeye anadili na ufahamu. Akaenda watatu, yani vile vitu vyote vinarudishwa. Watatu alipoingia akaambiwa kwamba vifaa vingine viko kule na vingine hivi viko hapa. Akaviona hivi vilivyoko hapa, akajua hivi ndo vyenyewe. Alivyoingia kule ndani akaangalia pale vilivyotundikwa, akaona hapa hamna kinachonifaa. Akarudi akashika hivi, kwa sababu mashine anaiona hapa. Akachukua hiki, ile anataka kuanza moto wa kwanza ile akaambiwa nje.
Walifeli kwa sababu ya nini? Kutoijua njia. Haleluya. Kutoijua njia kuna kuaffect. Unaweza kufikiri uko salama kwa sababu tu una oda ya kwenda. Unajua oda ya kwenda sio kesi. Kila mtu ana oda ya kwenda, lakini issue ni kufika. Unamwona Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17, sio misheni yangu. Anarudi anamwambia Baba, saa imekwisha kufika, sasa umtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe. Alafu akaanza mjadala naye akamwambia, mimi nimekutukuza kwa hao ulionituma kwao, na jina lako wamelijua. Akaeleza mengi, lakini pointi ya mwisho akasema, pia mimi siuombei ulimwengu. Na hili ndo lazima kanisa lijue. Yesu hayuko kwa ajili ya kuombea kila mtu. Yesu anataka afanye mission na aliyemwamini yeye. Akasema siuombei nini ulimwengu, bali ninawaombea hawa, kwa kuwa wao wamo ulimwenguni. Lakini akasema na jina lako nimewapa, wamekujua ya kwamba wewe ndio Baba. Haleluya. Yaani wamejua. Lakini anasema kwenye mstari fulani kama 22 au 24, anasema 17 hiyo Yohana, anasema na ule utukufu ulionipa mimi na mimi nimewapa wao. Kwa sababu gani? Wameijua njia. Sasa tuna watu leo wana malumbano ya kishirikina kwa sababu amekuwa distance, hawezi kufika ulipo. Anakuona lakini ulipo hafiki. Inaweza ikaleta shida. Issue ni kuijua njia. Kwa nini huyu yuko hapa? Pengine yuko hapo kwa sababu ya mahusiano yake mazuri na Mungu. Ndio maana ameacha ujana, ndio maana ameacha sigara, ndio maana ameacha bangi. Leo yuko hapa. Usianze kumhukumu kwamba huyu kuhamia kanisani ni mjinga kapagawa. Hapana, ameijua njia. Usianze kusema gari analoendesha mimi sijui fedha anapata wapi. Kwani mafuta yanalingana? Kwa sababu kuna engo na nabii, mwingine ameitwa kwa mchungaji, mwingine ameitwa kwa mwalimu, mwingine ameitwa kwa hivyo na nini na nini, whatever. Kila mtu ana calling yake. Na hizi calling, kila calling asikudanganye mtu, ina principle zake. Kila wito una kanuni zake. Kuna mtu mwingine kaitiwa wito wa kutia moyo watu tu. Kuna mwingine kaitiwa wito wa kukemea. Ndio maana akisimama stendi anachachamaa sana, anawatishia maisha na anawaambia siku zenu ni fupi, mtachomwa moto. Kaitwa kwenye engo hiyo. Juzi nilikuwa na wageni sehemu, niwapeleka wapate chakula pale. Akaja kijana mmoja akafunga spika. Akafunga spika pembeni kabisa. Lakini maiki yake ni ya kutembea nayo, akawa anakuja nayo mpaka baa. Anaingia pale, anasema Yesu alikuja kuokoa. Sijui watu msiomjua Yesu, yumo mule baa. Mimi nikamwambia yule Mnyarwanda, nikamwambia huyu awe makini. Hawa wote ni watu wazima hapa. Yeye ni kijana tu. Mchungaji wake kama hajamueleza awe makini, kwa sababu hapa akija mara tatu atapata mtu ni kichaa. Hao watu wana leseni, hao watu wanalipa mapato TRA na wako hapa. Na hao watu wametoka kwenye familia zao, wana dini, mwingine Lutheran, mwingine Islamic, mwingine nini, wako hapa. Alipashwa ile mic na spika yake kwa sababu inasikika huku, ahubiri akiwa kule. Lakini akiingia mpaka humu anakaribia meza na anahubiri, mtu ana glasi yake, ameweka vinywaji vyake, mate yake analukaluka. Nikasema huyu hawatamchelewesha. Wahubiri wa mtaani muwe makini. Hatutumwi kwenda kuwaghadhabisha watu, kuwachokoza watu. Tunatumwa kwenda kuwajenga watu, walisikie neno, wawe na maamuzi yao. Sasa mimi nikawa na mashaka sana, nikatamani nimshauri, lakini nikasema wacha nimwache. Unajua mtu akishakutana na msala ndo anajifunza. Watu wengi wagumu unapomshauri hajaharibikiwa, lakini subiri mwingine aharibikiwe ndio ukamshauri atakuelewa. Hajaharibikiwa, ukimfuata anaona una interest.
Ukimweleza anaona wewe una sababu zako. Labda umeonea wivu kitu alichonacho. Labda umeonea wivu anachokifanya. Labda umeonea wivu. Subiri anase. Akinasa wewe utakuwa mshauri mzuri, kwa sababu watu wengi wanakuja kanisani wameshafeli maisha. Sasa ukianza kumfanyia counseling ndio utaona anaelewa. Utambebesha chumvi, utambebesha kinyesi, utambebesha kila kitu, anaenda nacho tu kwa sababu hana shida, anajua mtumishi amesema. Sikishaumizwa na hataki kuendelea na maumivu. Kwa hiyo chochote ukimweleza. Hasa wengi tunasubiri kuwaelekeza wameumizwa. Nilikuwa nawaambia vijana wangu jambo fulani kama majuzi kati hapa, nikawaambia unajua nyinyi mnaweza kuwa wazuri muonekano, mitembeo na kila kitu, na mkafanya vitu mkaona mko sahihi kabisa, lakini huu umri kweni na mashaka nao. Umri huu unaletaga kila kitu kukiona kiko sawa. Ukishavuka hapa ndo unagundua kumbe ulikuwa unatembea chini ya kiwango. Sisi tumepita pale. Sasa hivi kinachotakiwa yani Mungu akae sana ndani yenu, chochote mnachofanya mfanye kwa unyenyekevu, yani hapo mtatoboa. Lakini hivi vinavyokuja kwa mwemko hamfiki mbali. Nimewaambia mimi, nimewaambia mna akili nzuri, mnaweza kuwa mnapendeza watu wengi, mnaweza kuwa mna viewers kwenye mitandao zaidi hata ya sisi wenye makanisa. Inawezekana approaching yenu inaweza kuwa nzuri, lakini kumbukeni hili kwamba pana umri, pana uzoefu, pana hekima inatakiwa. Kwa sababu mimi leo huwezi kunikuta nimemchukua mdada nikafanya naye counseling hotelini. Kwenye ujana ule labda ningeweza, lakini kwa leo kila anayenitafuta njoo kanisani, anayenitafuta njoo kanisani, njoo kanisani. Dunia ishanijua, niko kwenye mitandao yote, hakuna guest sasa hivi naweza kuingia hata mhudumu asinijue kama ameniona kwenye mtandao. Kuna viwango Mungu akikufikisha huwezi kuwa na upuuzi, unajilinda mwenyewe na kutetea kile ulichokibeba. Kuna viwango tunaweza pokea lumans nyingi sana, tunaweza pokea lumans nyingi sana, lumans nyingi tu, kwa sababu watu wameumbiwa midomo, na hakuna mtu anayeongea chini ya jua kama mtu aliyefeli maisha. Huwa anaongea sana. Mtu ambaye amefeli maisha huwa anaongea sana. Na ukitaka kujua kiwango cha mazungumzo ya mtu, yule aliyeshindwa kufika mahali ulipo anaongea sana. Maana kila akikutazama uko pale, kila akikutazama uko pale, na mbaya zaidi hata njia zako ikiwa hazijui. Atasema Freemason atawaleta hapo, baadaye linagoma. Atawachukua devil worship ataleta hapo, baadaye linagoma. Atachukua wachawi wa mkoani atawaleta hapo, atachukua bibi yako atamleta hapo, atatafuta na babu yako atamleta hapo, yani atataabika. Ndio maana mimi na kuombea uzijue njia za Mungu, ukatese akili za watu. Hivi wewe hujawahi furahi kwamba kama kuna mtu hata watatu tu wanateseka kwa ajili yako, si ni raha sana? Watu acha wateseke, watie watu fikra za lazima. Walikuwa wamezoea kukuona eneo fulani, wachanganye zaidi. Mimi naamini hata we Margaret pale kwako unawatesa sana, kwa sababu hivi Biblia si zinakaa kwenye mkoba. Asa unapotoka na mkoba wako kila siku unaenda hivi, hawajui uendako, umechomoka umerudi, umechomoka usiku, umeondoka asubuhi, hawajaamka majirani, wewe umechoka. Wanajua kwamba wewe unafanya kazi hata ofisi kubwa pale posta. Ndio cha kwanza Mungu anachowaheshimisha watu. Na wanavyoona umetengeneza nywele yako vizuri, wanavyoona na kale kanuru, kwa sababu mtu akija kwa Yesu mara nyingi Yesu anaanzaga kushughulikia hapa. Kale kanuru anaondoa, kale kamkunyanzi kauzeuzee anakaondoa, ana shepu shavu zako na nini na kila kitu, anaanza kufanya hiyo. Ukiangalia vijana namna hii, wao wenyewe wanavurugwa akili. Sasa ile ndio jirani anavyokuona. Lakini mtu aliyeridhika, mtu ambaye anatamani afike ulipo, yeye huwa ananyenyekea kuzijua njia zako. Hii msifute akilini mwenu. Sasa uijue njia anayopita huyo, uijue njia, kile kibali Mungu alichoweka. Unajua iko hivi, nani Jonathan, watu wanaweza leo wakaanza kuwa wanakuhukumu kwa sababu tu hawajui nyenendo zako, hawajui njia zako, hawajui. Unajua asilimia kubwa, ili niliongea hata pale jana, asilimia kubwa Ya adui zetu ni wale tuliowatendea mema sana. Asilimia kubwa ya adui zetu ni wale tuliowatendea mema sana, na hao ndio wamegeuka wanataka kututoa roho. Wale tuliowatendea mema sana. Huna adui mwingine, msiyejuana na yeye, wewe ni adui yako kwa staili ipi? Sasa huyu anayelazimika kuwa adui anatakiwa azijue njia zako kabla hajasema huyu Jonathan ni wa aina gani, huyu amefika wapi. Mimi hata pesa hizo anazokula mchana nina mashaka nazo, mimi hata hizi anazopata kwenye hii nina mashaka nazo. Mungu unajua, akiangalia anakuacha nyuma pale siku zote. Mungu anachotaka uende kwa Jonasa, tengeneza mahusiano naye, akupe njia ya maisha, kwa sababu kila mtu ni mwalimu kwa mwingine, tunategemeana. Mtu mmoja aliandaa jengo kubwa, akaweka vifaa, akarundika mali kule juu. Aliporundika mali akaleta gari kubwa sana, alafu akasema ili gari ndio litakuwa lina mizigo ya kuchukua mule, linashiftisha kwenda. Sasa akaulizwa, mtu mwingine akamuuliza, unataka mtu wa aina gani atakaye control mali nyingi zilizo kwenye hilo jengo refu na atakaye control zinazosafiri kwenye gari? Akasema hivi, ninataka mtu mmoja mfupi sana, yani ambaye anachekwa kwa kima chake, alafu ninataka mtu mwingine aliye mrefu kuliko watu wote kwenye mtaa huu. Ili akasema hawa, huyu mrefu atakuwa bize kwa sababu Mungu kamwandaa hivyo kuchukua mizigo ya juu kuishusha chini. Alafu huyu mfupi atakuwa na stamina kuipokea inayokuja chini isivunjike na kuikamilishia pale ilipo. Watu wote tunategemeana. Mtu asikudharau vile ulivyo, akitaka kufika ulipo afate njia zako. Yesu anasema ninyi mnatakiwa muijue njia, sio baba. Anasema mkijua njia imetosha, hiyo njia ndio itawafikisha kwa Baba. Yaani huwa anajaribu kuangalia akili za watu, nasema Mungu angetusaidia tukawa na ufahamu wa aina moja, tungekuwa tunakimbia mbali sana. Bwana asifiwe sana. Tungekuwa tunaenda mbali. Yule mwenye kampuni, mwenye mali nyingi, kumbe mtu mrefu anamhusu na mfupi zaidi anamhusu, ili mali zake ziendelee kuwa nini? Nyingi. Asante Jonasa. Sasa ukija kwenye Yohana unaona Yesu amesisitiza wao wanatakiwa waijue njia. Lakini kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 20, kama sasa msomaji atasoma, na unasimama hivyo hivyo.
Amen.
Mimi nataka Mungu awape vijana wa kanisa hili uchumi mzuri.
Amen.
Wadada wa kanisa hili wapate uchumi mzuri. Mabinti mkiwa watulivu kwenye vinywa vyenu, Mungu anawabariki, kwa sababu midomo huwa ina najisi fedha, ina najisi uchumi. Vijana mkiwa waaminifu kwenye zipu zenu, Mungu anawamilikisha uchumi unaozaa na kuongezeka.
Amen.
Mabinti wapone kinywa, vijana wapone zipu zao.
Amen.
Na kueleza Yesu anarudi, analikuta kanisa liko strong. Ni maeneo ambayo ni magumu. Nafikiri Mama Wimile ananielewa. Serious. Maeneo haya mawili ni mwiba. Nisomee hicho kitabu cha Hebrew.
Waebrania sura ya 10 mstari wake wa kwanza.
Mstari wa 20.
Mstari wake wa 20.
Ndiyo.
Njia ile aliyotuanzia,
Njia ile aliyotuanzia, iliyo mpya, ambayo iko hai,
iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia,
inayovuka mpaka kwenye pazia, Yaani, ngoja nisikilize.
yaani mwili wake.
Unajua pazia ni mipaka, partition. Hata ukiweka transparent linaloonekana, lakini bado likishakuwa ni zuio. Kuna watu ni wazoefu wa kupanga chumba kimoja alafu wanaweka pazia.
Ili mgeni akija, yani aonekane kwamba anakomea hapa, hata kama linaonyesha. Yani sio chumba aone mpaka kitanda, hapana. Ni geto hilo la mtu. Sasa pazia ndo mkato wa chumba. Asa Yesu watu hawajui pazia la hekalu lilivyokatika. Ilikuwa ni partition kati ya yeye na mataifa. Wakati roho yake anaitoa, ndio lile pazia lililokuwa linamwekea mipaka ya Yerusalemu na Israel, ili afike Tanzania, aende mpaka Burundi na Ukerewe.
Hallelujah, hallelujah.
Ndio lile pazia lilifanya nini? Lilipasuka.
Yes.
Ili asikwamie nchi fulani na nchi fulani. Awe Mungu kwa sisi wote tunaomwamini. Kwa sababu ya lile pazia.
Amen.
Nitakuja kufundisha kuhusu pazia mpaka la nyumbani mwako. Hata kama umeliweka dirishani, nitakwambia. Kama nyumba ya vioo, ina dirisha za vioo, alafu ina wavu ule wa nyavu, pazia la nini? Lakini hakuna raha mpaka pazia liwepo.
Amen.
Ni zuio. Macho ya watu yakomee mahali fulani. Mimi sitaki kufundisha habari za nani wala nani. Nataka uelewe hapa. Rudia hiyo point.
Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli.
Njia ile anasema hiyo ni mpya, ndiyo, sawa, Asante, komea hata hapo tu.
Amen.
Maana yake kwamba hawa watakaokuwa wameishaijua hiyo njia, yani lazima wavutwe mpaka kwenye nyumba ya Mungu, yani hata pazia lisiwe na kizuizi kwao. Hakuna pazia kwa mtu ambaye kaijua njia ya Yesu. Yesu kalipasua lile pazia. Wauni wanasema eti Baraba aachiwe. Wauni, watu ambao hawajaingia gharama ya Injili, wamekaa na kola zao, hawajazunguka hata mitaa miwili, wamekataa, wanasema asulubiwe Yesu, Baraba aachiliwe. Watu ambao hawajafanya Injili, watu ambao hawajaingia gharama ya maumivu, watu ambao hawajaponya hata kilema mmoja, watu ambao hawajafufua mtu aliyekufa kwa kuonewa, watu ambao hawajaondoa hata kansa ya mwili, wamekomaa na kola zao nje ya Pilato, wanasema Baraba jambazi aachiwe, alafu Yesu asulubiwe. Mtu ambaye hajaingia gharama ya jasho la Roho ndo anayesema kwamba Yesu asulubiwe. Mtu ambaye amekaa maombi siku 40 bila kula, mtu ambaye amekutana na shetani wakavurugana juu kilimani pale, mnasema huyo mtu asulubiwe alafu jambazi aachiwe. Ndio maana unaona dunia hii haina wema. Unayemjali sana ndo atakaye kuumiza sana. Unayepoteza nguvu zako kwa ajili yake ndo atakaye kujeruhi kuliko. Huku tutazungumza habari ya utakaso, huku tutazungumza habari ya kufunguliwa, lakini cha kwanza tufunguliwe fikra zetu na fahamu, tuweze kujua njia ya kweli ambayo tumeelekezwa.
Yes. Amen.
Mimi nikiwa hapa kama askofu, wewe fuata njia zangu, lazima utatoboa, lakini ukija na njia zako utakwama vile vile.
Amen. Amen.
Mungu hakuwa mjinga kunileta Dar es Salaam na kunitanguliza mbele yako hivi, hakuwa mjinga.
Amina.
Na mimi nikikwambia huyu ni sahihi, na wewe ambaye unataka kufuata njia zangu mkubali huyu.
Yes.
Nikikwambia yule anafaa, wewe ambaye unataka kufuata njia zangu mfuate, mwambie huyu anafaa.
Yes.
Ukiweka tu partition, kuna vitu vyako havitatoboa. Na Mungu anatufundisha saa hii kwa maumivu. Nikawa nawaambia vijana wangu, nikawaambia juzi, nikawaambia kuna kitu mimi nakiona mbele. Msipomjua Mungu kwa sasa, mkafikiri dunia ni zaidi ya Mungu, dunia itazungumza kwenu muda si mrefu. Maneno yangu yakiisha kwenu na yakaisha hamjayafuata, maneno ya dunia yatakayokuja mtachoka, mtaona hii ni ulimwengu mwingine. Fuateni maneno yangu mimi niliyewekwa mbele yenu. Mimi niliyewekwa mbele yenu, fuateni maneno yangu. Kwa sababu Mungu ana kanuni. Haamini watu watano kwenye eneo moja.
Kabisa.
Haamini watu 10 kwenye eneo moja. Anamwambia Joshua, Waambie wote hao wakina Kalebu wakusikilize wewe. Huri na Haruni wakusikilize wewe. Likitokea jukumu ndio tutawapa wao wakae sehemu gani. Huri na ukiangalia level ya Huri pamoja na Haruni walikuwa na thamani kwa Musa. Lakini alivyotokea Joshua hawakuwa na thamani kwake tena. Joshua alianza kuona wa kwake. Ndio maana uongozi wowote leo haumpendi kila unayemkuta. Lazima utengeneze wa kwako. Mimi siwezi kuruhusu nimfundishe mtu akahubiri baa alafu aingie kuvuruga starehe za watu, anapeleka injili. Injili sio vita. Injili ni ushawishi, ni urafiki. Ila injili ndio inapigagwa vita, lakini injili haimpigi vita mtu.
Amen.
Ndio maana tangu kanisa linaanza linapigagwa vita. Roman Empire walikuwa wanaliua kanisa kila siku. Wayahudi wote, wafalme wote walikuwa wanalipiga kanisa kila siku, lakini kanisa huwa halimpigi mtu. Kwa nini? Linapiganiwa na Bwana.
Amen.
Sisi hatuko tayari kufight na wewe. Mimi siko tayari kufight na wewe.
Yes.
Wewe utafight na Mungu wangu.
Say.
Wewe utafight na Mungu wangu. Ndio maana kuna wakati naweza nikasema, kuna wakati siwezi kusema tena. Nakaa kimya, lakini hutaona nimeishiwa mafuta.
Yes.
Hutaona nimeishiwa upako. Hutaona nimeishiwa pesa. Hutaona nimeishiwa chochote ya kuweka kwenye gari yangu. Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
Tuijue njia.
Hallelujah.
Tusipige vita. Tuijue njia. Tomaso alikuwa na ufahamu mkubwa, na yeye ndio alikuwa anataka tu kuijua njia. Ukiijua njia, ile njia ndio inakupeleka kwa Baba.
Amen.
Filipo anataka kumjua Baba. Yesu anamwambia unamjua Baba yupi? Umeshamuona. Katika maswali ambayo ni technical, swali la Filipo ni pua. Wewe umekaa na mtu, mmetembea naye mkaona amefua, umeshuhudia. Umekaa na mtu mkatembea naye mkataka kupigwa na bahari, mkaona ameinyamazisha. Umetembea naye ukaona mwenzenu mmoja, mtu jirani yenu mliyemfahamu, amekufa, ameoza, wanasema kabisa ameoza na funza, ukaona yeye anamuita atoke alivyokuwa mzima. Bado wewe unataka kumjua baba gani? Mimi nikipata baba wa hivyo, si ndio namng'ang'ania tuishi na huyo tu.
Amen.
Mimi nimtafute baba yupi? Sasa Filipo hakuwa na ufahamu, na ndo aliyekuwa msomi kuliko wahubiri wote aliyotembea nao Yesu. Filipo, Biblia inasema, angalieni kwenye kile kitabu historia yake, yeye ndio msomi kuliko wasomi wote. Sasa msomi anasema tuonyeshe Baba, yatosha. Kuna wakati nilichallenge nikasema hizi elimu kubwa ni ya Mungu unayozaliwa nayo, halafu na maonyo, makemeo, background, ile foundation ya familia ni elimu kubwa, kwa sababu unakwenda kwenye dunia ambayo hujui utakutana na nani tofauti na hawa, na unaanza kuishi nao kwa amani na unapambana na maisha, si ndio jamani? Nikasema hiyo ndio elimu. Alafu nikasema hizi elimu za mashuleni zinaenda na interest, labda una focus uje uwe kitu fulani ndio unaenda kwenye hicho kukisomea, kwenye kitu fulani ndio unaenda kukisomea. Na nia ya elimu ilikuwa ni hiyo, kwamba ukianza kufikiri wewe unaweza kupenda magari, kasomee magari. Unaweza kufikiri kwamba wewe unaweza ukataka kujua habari ya furniture, kasomee furniture. Unaweza ukafikiri kwenye umri mdogo wazazi wako wakashare kujua vitu kwako, kwamba wewe unaweza ukawa unapenda mambo ya majengo, unapelekwa kusomea majengo. Sasa sisi elimu za huku unachukua kuanzia nasari, hujajua utafanya nini, unamaliza unakuja la kwanza hujui, unamaliza la kwanza, la pili unaingia hujui, unamaliza la saba hujajua, ndio la saba unaanza kuangalia sijui nije niwe daktari. Yaani miaka yote ile mingi hujajua, alafu mitatu au minne ndio unachambua sasa kwamba ujue kitu fulani. Sasa ile iko hivyo ya dunia, lakini elimu ya Mungu ni maarifa, iko field muda wote. Ukitokezea hapa unajua hapa naweza kufanya issue gani maisha yangu yaende. Ukishushwa Mbinga Unasema hapa Mbinga ni nini? Naweza kufanya nini kiende? Hiyo ni elimu ya Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio akili ya Mungu. Yaani ukishushwa mahali, wewe unakuwa ushajua hapa nafanya kitu fulani. Umedondoshwa Mbezi mwisho, unaona population ya watu, unakuwa ushajua. Elimu ya Mungu inakwambia hapo umepita. Hao watu wote wananunua vitu hawana mifuko. Elimu ya Mungu, unachukua mfuko unaanza kuuza pale. Ndio elimu ya Mungu. Na ndio maana utaona mfanyabiashara anafanikiwa kuliko mfanyakazi. Kwa sababu mfanyabiashara yeyote ana elimu ya Mungu. Mfanyakazi yeyote ana elimu ya bosi wake aliyempa fanya hiki, fanya hiki. Ninawaudhi. Sijui mnanielewa ninachosema. Sasa Filipo ni msomi, ana elimu, anamfesi Yesu kwa namna gani kumhoji Yesu, tuonyeshe baba yetu. Mimi nisingesubutu. Tomaso anasema mambo uliyoyafanya haya ni makubwa, umepita hivi, umepita hivi, tumeshuhudia. Sisi tuonyeshe njia, kwa sababu tunajua unataka kutoroka. Tuonyeshe njia. Ni hatari sana, ni hatari sana mtu mwenye ufahamu. Ndio maana ukija kwenye mambo mengine unakuta Elisha alikuwa na akili kuliko Elia. Elisha alikuwa na akili kuliko Elia. Elia alikuwa amejaa upako uliosimama furu, lakini hakuwa na maarifa makubwa. Alikuwa ameshushiwa awe madhabahu ya ishara na miujiza, lakini Elisha alikuwa anapambanua. Ukitaka kujua Elisha alikuwa na akili, angalia wakati anaugua, mfalme anamfuata anamwambia unatuachiaje nchi? Ina maana ndo aliyekuwa mshauri mkuu wa taifa. Elia yeye alikuwa anapigana nao wafalme. Elisha yeye alikuwa anawapa maarifa. Anamwambia mnataka kuendelea na maisha mazuri, piga hapa mara tatu, chukua fimbo hii. Piga mara tano. Akapiga mara tatu kwa sababu mfalme akili zake ni ndogo. Usimwamini mfalme. Biblia inasema usimwekee tumaini kiongozi. Usimwekee tumaini. Mwekee tumaini mtumishi wa Mungu. Yeye atakupa maarifa. Usimwekee tumaini kiongozi. Alikoandikwa kwenye Methali. Kwa nini ninazuia kumwekea tumaini kiongozi? Lakini Elisha kiongozi mfalme alimfuata akasema, taifa hili tunaona unaumwa. Alishapata stroke, amelala muda mrefu Elisha, na amebakiza siku chache za kufa. Biblia inasema akafa kwa ugonjwa ule uliomuua. Rais wa nchi anamfuata anamwambia, umekuwa taabani, lakini sasa hatujapata maelekezo yako. Tunaendeleaje kuishi na umati na majeshi haya na kila kitu? Akamwambia, ili nikuachie neema ya kuendelea kuishi na taifa lisisumbuliwe, chukua fimbo, elekea upande wa dirisha. Akamwambia, dirisha, maana yake dirisha sasa wakati ule ni eneo la wazi ambalo unaweza ukaona pande zote. Akamwambia elekea pale, kwa sababu Israeli ilikuwa kwenye ngome. Mtu aliyejenga dirishani ni kama Masaki au Msasani. Ndio maana unaambiwa yule Rahabu kahaba alikuwa na nyumba alafu ilikuwa na madirisha, maana yake ilikuwa lodging, mahali ambapo ukutani kila akitoka hivi anapata upepo wa Palestina, anapata upepo wa Yordani, anapata upepo wa nchi gani. Anajenga pale. Dada kahaba ana nyumba yake Msasani. Chana makahaba wa hapa wanaomba bia tu makinja makinja kwenye baa. Yule alikuwa na nyumba, afu nyumba yake Biblia inasema sifa ya ile nyumba ilikuwa na madirisha. Anapata hewa za kila kona. Sasa Elisha anamwambia kaa upande wa dirisha ili uone kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, afu nikupe dira ya ulimwengu huu. Mtu yuko taabani, aliyeaminiwa kutangulia mbele na Mungu. Rais anataka ajifunze njia zake zitakazosalimisha taifa.
Yes. Hallelujah.
Ndio akamwambia chukua fimbo ile pale yenye mamlaka, akamwambia piga ardhi hiyo, hiyo ardhi ipige mara tano. Unajua kulikuwa kuna shida gani kwenye ardhi? Kwa sababu ardhi ilikuwa haijakombolewa, iliishi kwa mafuta tu ya nabii. Sasa ndo anamwachia ukombozi wa hiyo ardhi isivamiwe tena. Anamwambia chukua fimbo ile ya kifalme, piga hiyo ardhi mara tano. Mfalme akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili, akasikia kibali, akaona kama anga limefunguka. Akapiga mara ya tatu, akasema mimi imetosha. Elisha akachukia, akamwambia ulitapashwa kuchukua tamko kinywani mwangu, sio kubadilisha. Ulitakiwa upige mara tano na taifa lingekuwa huru kweli kweli.
Lakini umepiga mara tatu, utamaliza zamu yako, atakayekuja naye atashambuliwa. Sasa tunajifunza njia za mtu aliye mbele yetu. Ukitoka hapa wewe Epi ukajifunza njia ya Magdalena nani Margaret, ukaja kwenye hii njia ya Meresiana, ukaja kwenye hii njia ya Justa, ukaja kwenye hii njia ya mtume hapa Johnny, utajikuta unapoteza mwelekeo.
Kabisa.
Lazima uwe na mmoja aliye juu yao.
Yes.
Ufuate njia yake.
Amina kabisa.
Wengine wawe viranja tu, utafika.
Amen.
Lakini leo unataka uelewe la huyu, kesho la yule, kesho kutwa la huyo, kwenye madhabahu moja haiwezekani. Hamwezi kwenda. Otherwise mtaleta corruption issues. Na ndio maana hii inayumbishaga wapendwa, wanakaa kanisani hawana mwelekeo, wanaufundishwa vitu vya ufahamu. Tunatoa wahubiri mbali, unawaleta, anapiga lakini anamaliza, anakuacha na umbea wako hivi hivyo.
I say.
Yaani hujanasa chochote na uliandika, alafu unabaki na umbea. Unajiuliza huyu karogwa na nani? Akishuka ngazi tu umbea huo, debe zima. Mungu anaangalia, anauliza waliotendewa ni wapi? Ndo anawakuta viringe viringe, ukasema cha huyu, ukasema cha yule, ukasema cha yule.
I say.
Hawajaijua njia. Unambeba mtu kwa mbeleko, ananyosha miguu. Mtoto umembeba kwa mbeleko, amekomaa kunyosha miguu yake chini, manake anataka ashuke. Si umwachie kidogo ajibamize? Akijibamiza akalia, ukija kumbeba hapo anatulia mpaka anakung'ang'ania hivi. Hata ukimtikisa kumshusha, amekomaa na nguo zako, hatoki mule. Si mnanielewa ninachosema? Eleweni tu maneno haya ya ufahamu. Mimi huwa naongea na nyie kama naongea na wachungaji au maaskofu wote, kwa sababu ya ile knowledge ambayo Mungu ametusaidia. Kwa nini? Ninakujaribu tu kukuweka sawa, utafute kuzijua njia za mtu aliyefanikiwa. Usisimame kwa vita kwa mtu aliyefanikiwa. Alafu usiwahi kuweka hukumu. Usiwahi kuweka hukumu. Mungu ana mapigo mengi. Unaweza ukafikiri unampiga yeye, kumbe unarudisha mashambulizi kwako. Sisi tumeamua kufuta ufahamu wa maisha mengine, tumemwamini Mungu peke yake.
Hallelujah.
Tumefuta virus zote kwenye akili zetu, tumempa Bwana peke yake.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana tuna survive, ndio maana tuna uhakika wa kwenda, ndio maana tuna uhakika wa kufika, kwa sababu tunaijua njia.
Amen.
Umepaelewa pale uliposoma wewe au unaendelea na usingizi? Basi nimalizie kwa andiko la Mwanzo sura ile ya 35 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Yes. Yes.
Nikuonyeshe tu mzee Yakobo mwenyewe. Mwanzo 35 mstari wa 5.
Amen.
Umuone mzee Yakobo vile alivyokuwa na muvu, vitu vimeleta zengwe, lakini bado akaamua aishike njia. Ile njia ikaendelea kumpa maisha.
Amina.
Njia ikaendelea kumpa nini? Maisha.
Maisha.
We ishike njia. Yakobo, unaenda Mwanzo 35 upate hizo habari za Yakobo hapo.
Amen. Wakashika njia.
Tuanzie mstari wa 5.
Mwanzo 35:5. Wakashika njia.
Wakashika njia.
Hofu ya Mungu ikaishika miji.
Hofu ya Mungu walivyoamua sasa wao kwenda. Ndio ile hofu ya Mungu ikashika ile miji yote
iliyowazunguka. Wala hawakuwafuata
wala wenyewe hawakuwafuata wana wa nani?
Wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hizi ni madhabahu. Yakobo amemove kwa sababu walipoganda eneo bila kuondoka, palikuwa pana uvuvio wa hali fulani ya mashaka. Hawakuwa na nguvu ya kwenda. Lakini Yakobo akasikia ndani kwamba kuna eneo niliwahi kuwa naenda njiani nikawa nimepumzika pale. Katika mtembeo wangu, kuna eneo niliwahi kwenda.
Yes.
Maana yake anataka tena aishike njia. Sasa Yakobo alipoishika njia, hofu ikatanda katika miji yote ya pale, kwa sababu mwenye madhabahu aliyekuwa na connection na Mungu anarudi mjini.
Anarudi mjini. Kuna eneo wewe hawatatulia ukirudi pale kwa jina la Yesu.
Amen.
Na utakapoamua kuirudia biashara ya zamani, wanaoifanya sahihi watatetemeka kwa sababu mwenye biashara amerudi mjini.
Yeah. Yeah.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amina.
Mwenye biashara amerudi mjini.
Amen.
Lazima kuna eneo. Kwa mfano, umetoka umekwenda eneo, umekutana na Mungu, alafu Mungu amekutendea mambo makubwa, alafu ndio umetembea hivyo na vile, kuna vitu huku viliharibika. Ulianzisha kazi ikaharibika, ukaanzisha biashara ikaharibika, ukaanzisha hiki ikaharibika. Hizo terms zisikupe shida. Issue ni kwamba unapoijua njia, kuna jambo unakwenda kulifanya litafidia gharama zote ya vilivyoharibika. Sema amen.
Amen.
Lakini ningesoma Matendo ya Mitume, wakati Paulo anaenda mahali, alikutana na vurugu nyingi sana Mtume Paulo. Na hapo sipasomi na paacha kwa ajili ya mwendelezo wa somo langu. Lakini unajua Paulo kila mara alipoishika njia kwenda eneo, upepo wa yale mazingira ulibadilika. Kwa sababu unapoishika njia, upako wa Mungu unashuka kwa ajili ya kusamalize mambo unayotaka kuyafanya.
Yeah. Amen.
Ukishika njia, mimi nakueleza, nimeishika njia ya kumwamini Yesu, nimeishika njia ya kwenda madhabahuni, hata vikitokea visanga vya namna gani, Mungu anakuwa upande wako.
Amen.
Kwa sababu umeishika njia. Yakobo alipoishika tu ile njia, maandiko yanasema miji mingi ikaingiwa na hofu. Na alipokwenda alikuta walezi wa fulani amefariki, mlezi wa Debora alifariki na nini, lakini wote walihifadhiwa kwenye eneo lake Yakobo. Kwa sababu alianza kukutana na Mungu pale. Na alipokutana na Mungu hakununua zile heka, alipaacha tu. Ila watu waliokuja walishuhudiwa kwamba eneo hili kuna jiwe limeachwa, ni la Yakobo.
Amen.
Na Yakobo hilo jiwe amelipaka mafuta, hakununua. Aliacha upako tu pale, akaenda kutafuta maisha. Alipoferi anarudi, akakuta watu walishatengeneza mji pale. Watu walishafanya mji na makaburi yameshawekwa ya watu wazito wenye historia. Ni maombi yangu na dua, Mungu akupe eneo, serikali ipawaze hapo, watu wengi wahifadhiwe hapo, waseme lilikuwa ni eneo la mtu fulani.
Amen. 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 Hallelujah.
Usijidharau. Silaha ya kwanza ya adui ya kumpiga mtu huwa ni hofu tu. Ndio maana wewe unawaogopa sana waliofanikiwa, unataka kuchunguza sana misheni zao, unawaogopa sana. Sikiliza, wewe fuata njia tu ya wewe na Mungu, alafu wapende waliofanikiwa, usiwetengeneze vita na mtu aliyefanikiwa.
Amina.
Wewe ukitaka kuelewa hii, muulize nani?
Kabisa.
Mtume nani? Timotheo. Timotheo anaambiwa na Paulo, waambie watoto wako, wewe sasa na kuacha hapo kama askofu, wawaheshimu wenye uwezo.
Amina.
Ukianza vita na mtu ambaye kuna eneo anaenda, ndo unakuta Yeremia anakuambia kama watembea kwa miguu wamekuacha, vipi mpanda farasi utampata?
I say.
Watembea kwa miguu wameisha kuacha, alafu anayekuja na farasi unataka ufukuzane naye. Tunakupeleka Dodoma. Sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nipe ufahamu wa kuelewa, nisimame na njia ya kweli, na kushukuru kwa maisha hayo na ufahamu unaonipatia, unisaidie.
Bwana Yesu, nipe ufahamu kuelewa, nisimame na njia ya kweli, na kushukuru kwa maisha haya na ufahamu unaonipatia, unisaidie.